It's a boy Tribal Chief hapa na leo niko na nani hapa?
MC Rapho manzee, nimejaa ngori.
Ni kijana Jontes Mtukutu, kijana sumbua na ni kijana wenu.
Wazee wazee, mbona mmejaa ngori basi? Naona cultural week imebamba. Rada ni gani?
Wao ndo unasema imebamba, lakini kama si Mkisii, Mkisii yoyote mahali penye yako mwenye anasoma hapa KNB manzee, tumejaa ngori manzee, si ati ni nini?
Mnasema mmejaa ngori, mmejaa ngori.
Bana, ukiangalia manzee wa Kisii kuna venye tumegongwa nje ni aje. Jana hadi ukiangalia the main artist manzee, the main Gusii artist wenyewe alikuwa jana ndani ya nyumba manzee. Mzee mwenyewe Sparrow alikuwa ndani, mzee mwenyewe Culture alikuwa ndani, mzee mwenyewe Msikutu alikuwa ndani, mzee mwenyewe Kairetu alikuwa ndani.
Alikuwa ndani mai. Ai. Alafu tunazimiwa mic manzee. Ai, tunazimiwa mic na DJ bana. Eh? Top artist wetu hawezi perform.
Mmesema DJ ni Mjaluo, MC ni Mjaluo, security ni Mjaluo, kila kitu ni Wajaluo.
Bana, kila kitu ni Wajaluo, kila kitu ni Wajaluo.
Everything manzee, hadi hiyo kitu ina hurt sana ni aje.
Sasa tunashindwa kuelewa ni nini.
We are capable.
Mimi acha niwaambie ukweli na siogopi kusema ukweli. Kama ni kukufa acha ni dedi. Kwani kuna ngori kweli?
Mbona una dedi mse?
Lakini tunakonga tumekaliwa hapa ndani bana na wajaka sana. Sasa hadi mimi sielewi rada ya Kisii. KNB kwani ni gani? Si wageuze basi ikae Rongo National Polytechnic ama Homa Bay National Polytechnic. Bana tujue sisi ndio wa Kisii, Kisii National Polytechnic. Lakini tunakanga tumekaliwa kiumbwa kini manze. Hii ni ufala nayo, si ati ni nini. Mimi nakwambia ukweli imejaa ngori.
Ukiangalia hadi msanii Sparrow jana ananyimwa hadi chance ya kuimba manzee.
Oh.
It was very painful manzee, na nimekuja tu hapa
Angalia tu
Like mmesema
kuaddress.
wase wengi wana perform manze.
MC, okay, managing mfanye fiti next time mlete MC poa. Nasikia MC anacheza ngoma za Kijaka tu, Kijaka tu.
Bana, wenye performance wengi ni wa Kijaka jo.
Performance za Kijaka tu.
Mimi niwaambie tu ukweli, mimi nimejaa ngori kitu ya kwanza, nataka kuambia tu ukweli. Mimi nataka nikufe lakini nataka nitetee hii Kisii. Hii KNB walai. Ongoja tu. Nataka niweke tu pamoja hivi nijue tu kila kitu itakuwa miradi sawa. Hii kukaliwa wenye utakaliwa na Wajaluo hii ni ya ufala hii na hii itaendelea hivi. Hiyo na niseme tu ukweli. Pesa haiwezi kuja ikiingia kwa mfuko ya wanaume na si wetu ni wanaume. Ah, hiyo nayo ni uongo mbaya mbaya.
Chief hapa na leo niko na MC Rapho. Rapho, mbona umeboeka?
Nimeboeka bana juu na hii shule ya KNB hapa.
Mbona umeboeka?
Karichoro bana, hiyo karichoro inafaa tunajibamba, lakini unapata ni tribe moja ndio inajibamba tu peke yake.
So ukisema tribe moja unamaanisha tribe gani?
Hiyo Wajaluo tu mjaka tu.
So Wajaluo wamewakalia kwa hii KNP.
Mimi hadi ndo nashangaa tukiangalia president ni Mjaluo, CS ni Mjaluo. Yaani ma CS wote ni Wajaluo, kila kitu ni Mjaluo, ni Wajaluo.
So Wajaluo wametake part kubwa kwa hii Kisii Poly.
Wametake kila kitu ndio wao wametake.
So hadi cultural umesema Wajaluo tu wamekuwa kibonga.
Ni Wajaluo. Ukiangalia DJ, MC, kila mtu ni mjaka tu.
MC, DJ, performance.
Performance pia ni wajaka tu.
So unaona umejaa ngori, umesema jana usiku Sparrow amekuja na haijakuwa fiti.
Nimejaa ngori nayo sana. Bana, Sparrow alikuja jana usiku. Imagine msanii kama Sparrow ni top artist wa Gusii manze. Anakam kuperform, alafu wazee mna switch off manze.
So umesema wali switch off system kwa Sparrow.
Bana, kwa Sparrow na Culture jo, nao ndio tuko na matop artist manze hapa Kisii aje. Hadi unaweza kosa kujaa ngori kweli kitu kama hiyo.
Ah, hata mimi mazee nimejaa ngori mazee.
Alafu akitoka stage, imagine wasanii kama hao wana perform less than 10 minutes kwa stage. Sio ni umbua, hiyo ni ufala hiyo.
Huku ni Kisii, mbona msanii perform less than 10 minutes?
Na hapa ni Kisii. Ni hadi ya Wonder KNB imekuwa siku hizi imekuwa Rongo Polytechnic ama imekuwa Homa Bay Polytechnic.
Homa Bay Polytechnic.
Mi hadi nashangaa sana. Hiyo kitu niko na uchungu sana by the way. Lakini hata niwaambie tu ukweli. Nataka tuungane wa Kisii tu pamoja. Kuna ufala fulani inaendelea hapa na wasee lazima watoke Siaka. Si ati ni nini?
So nataka kusema like kwa ma-CS hakuna ma-CS wa Kisii.
Sijaiona MCS Mkisii hadi hapa. Tunakwanga tumekaliwa kiumbwa kini hapa ndani.
So language ya hapa Kisii Poly ni Kijaka.
Ni Kijaka tu peke yake. Yaani hadi nashangaa principal ni Mkisii, dean ni Mkisii, lakini sielewi kitu inaendelea huku Kisii.
Oh, so system imegeuka tu Kijaka.
Yaani system imekuja tu ni Kijaka, security ni Wajaka. Sasa hadi mimi nashangaa rada ni gani inaendelea huku.
Tumejaa ngori content creators wa Kisii.
Manze. Ai, mtu kama mimi ai, nimejaa ngori vibaya sana.
Mazee. MC uliweka, ulikuwa unataka kuwa MC kwa hii event.
Bana, mtu kama mimi ni MC na wanajua viazi I'm the baddest MC. Mbona hawakunipea hiyo chance? Wakaleta mjaka. Kwa sababu mimi ni Mkisii ama ni nini?
Next time wa change, next time change, next time change.
Bana, wewe unasema next time to change. Lazima watu watatoka Siaka hapa, si ati ni nini?
So umesema mambo ni siaka siaka siaka.
Siaka Siaka ndio wanatoka hapa nayo, si ati nini?
Na kuweka tu mawe.
Lazima tuta take over sasa. Hamwezi kuja nyumbani mkuje kutukalia ngori.
Nimebet over. Ama niweke jiji.
It's a boy Tribal Chief hapa na leo niko na the Kisii Poly Material MC Rapho. Alafu niko na hapa na bouncer Big man hapa.
Big man.
Na ukiona wamenyamaza, wamenyamaza vile wamenyamazishwa na Wajaka kwa hii Cultural Week ya 2026. Wanasema MC ni Mjaka, DJ ni Mjaka, Sparrow anakuja amekaliwa, mambo ni mbaya huku hivi. Unaona vile tu wameboeka na wamesema Wajaka, is either mkae chini muongee ama mtoke Siaka. Hii sio Mabei University ama Rongo Polytechnic ama whatever. Tumejaa ngori.
Nimejaa ngori bana, nimejaa ngori mbaya.